Sifuna, Yesu muona. Weka hiyo wimbo mzuri ya Sifuna. Asante sana bamayi base mulembe mulembe swa kuhesele benyuma yeyo nomulambo nanga bulayi okhamanyile ta ese nise Sifuna ese omwana wenye omutiru kwa makitindang'ana. Na kwa sababu mvua inakuja, nataka kwanza nitoe pesa ndio kama hiyo mambo ingine itaharibikia katikati, muende na pesa yangu, si ndio? Wacha niseme mimi ndio Sifuna, katibu mkuu wa chama cha ODM, seneta wa Nairobi na naibu kiranja wa walio wachache. Mheshimiwa Majimbo Kalasinga, wewe unajua mimi si tajiri, lakini kitu ambacho nilipewa ni marafiki. Wanasema kwa kizungu, your net worth is your network. Pesa yako inatoshana na wale marafiki ambao uko nao. Kwa hivyo nataka tuanze kuhesabu marafiki wa Sifuna. Niliwaambia mimi ni seneta wa Nairobi. Walimu wa secondary wa Nairobi wakiongozwa na mwenyekiti wao Peter Nyaranga wameniambia nikikuja hapa niwaletee shilingi 100,000. Mawakili wa Nairobi wakiongozwa na ndugu yangu Duncan Anzala walisikia nakuja kuona mamama zangu wa Kabuchai, wamenituma na shilingi 100,100. Nataka muendelee kupiga hiyo hesabu ndio tukitaja total tukue pamoja, si ndio? Tumefika wapi? Mia ngapi? Haya, kuna madaktari ambao ni marafiki zangu wakiongozwa na katibu mkuu wao anaitwa Davji Atela, alisikia nakuja kuwaona, wamenituma na shilingi 100,100. Mimi kama kiongozi pale Senate, kuna wenzangu wengi ambao walikuwa wanajua nakuja hapa na wamenituma na pesa. Seneta wa Kwale anaitwa Issa Boy amenituma na shilingi 50,000. Seneta wa Vihiga ambaye ni rafiki yangu wa karibu na ni naibu wa baba ndani ya chama cha ODM, Seneta Osotsi alikuwa na safari kule Urusi, lakini amenipatia shilingi 100,100 kwa sababu hiyo. Kunaye seneta wa Kilifi ambaye pia ndio kiongozi wa walio wachache ndani ya bunge la Senate, anaitwa Stewart Madzayo, amenituma na shilingi 100,100. Ninaye rafiki wangu ambaye ni seneta wa Kitui amenituma na shilingi 50,000, anaitwa Enoch Wambua. Umechoka? Mmechoka? Niendelee nisiendelee? Mnataka kujua marafiki wangu wote? Tuendelee. Seneta wa Kisii anaitwa Mheshimiwa Onyonka, alisikia anakuja kwa mama zangu, amenituma na shilingi 50,000. Seneta wa Narok Ledama Olekina amenituma na shilingi 50,000. Kuna kijana mdogo ambaye ndiye mbunge wa Embakasi East anaitwa Babu Owino amenituma na shilingi 50,000. Tumefika wapi? Yule anapiga hesabu 750, si ndio? Na mimi mwenyewe kama seneta wa Nairobi naongeza yangu 250,000. Asante DJ. Kwa hivyo kutoka kwa mtoto wenu Edwin Sifuna pamoja na marafiki wangu tumeleta total ya shilingi milioni 1. Fungua.
Haya, peana moja moja hapo kwanza mpaka ifike milioni 1. Leta tu. Si ndio hiyo ni moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, 10. Asante sana. Haya, kisendi chenye chako nono nyana makubili nyana makabili. Mheshimiwa Majimbo Kalasinga, mimi nimesema wazi kwamba katika Kenya hii kuna viongozi wachache sana ambao mimi naamini wanasimama na wananchi, na huyu mbunge wenu Mheshimiwa Majimbo Kalasinga ni mmoja wa hao wabunge. Nataka msimame na Majimbo Kalasinga kwa sababu anasimama na nyinyi kila wakati. Pigieni huyo mbunge wenu makofi. Mheshimiwa Wamboka, mimi nakushukuru sana ndugu yangu kwa msimamo wako ya kwamba kila siku tuweke wananchi mbele. Mheshimiwa Caleb Amisi, nyinyi wote ambao mmefika hapa, ninawaamini kwa sababu najua hawa tukitoka kwenda vita hautageuka nyuma ukute umepotea. Napenda watu wenye msimamo, na kama kijana wenu kutoka hapa, wakati wowote ambao mnatuita kwa ajili ya hafla kama hizi, mimi nitafika. Nikianza siasa wabone mama basi menya khumba bole nandi chinyinga chenye chwe khweumba chawakhale sana. Saa hii hakuna mtu anataka kuja kuwaambia nyinyi ati hamuna vijana, mumetuzaa, mumetusomesha, tuna uwezo. Nikianza siasa, Mheshimiwa Majimbo, nimeona mama mmoja hapa anaitwa Beatrice Dabani. Beatrice Dabani yuko pale kwenye, angekuja tu mumuone. Huyo mama sitawahi kumsahau kwa sababu wakati nilikuwa natafuta kiti ya Kanduyi 2017 alikuwa wa kwanza kunifungulia nyumba yake hapa Tuti Marakaro kufanyia mkutano pale ndani. Na huyu mama, she has been humble like this mpaka saa hii. Kuja mama, watu wakuone. Papa ranga balisendile ndio mama aita. Kwani nyumba na kile mama ina mose ndira wota. Mwe bulele mose mwe bulete. Huyu mama mnamuona vile amevaa vizuri hivi. She has always been like this. And she's the one who opened her door to me for my first political campaign nikitafuta kiti 2017. Mama yangu, Mungu akubariki. I hope every day I make you proud. Honestly speaking. Thank you and God bless you. Oino nami na 10,000 mbona bubi? Sasa mimi na maneno machache ambayo nataka kusema. Kama viongozi, taifa letu liko katika hali ya hatari na lazima tutasema haya maneno. Mimi nimesikia wengine wanatuambia ati kama uko na mashindano na wao uangojee tufike 2027. Lakini yule anatuambia hivyo, yeye hatupi nafasi sisi kufika 2027. Anakaa akipiga vijana wetu risasi kila siku. Ule kijana ambaye alichukuliwa Homa Bay anaitwa Albert akauawa na polisi. Yeye atakutana na wewe 2027 wapi na umemweka kwa mchanga? Sasa nataka tusikizane kitu moja. Nataka nimwambie William Ruto, kama sisi hatufiki 2027, hata wewe hufiki. Tusipofika haufiki. Nataka mseme asikie. Tusipopiga haufiki. Kwa sababu inawezekanaje wewe unatuambia tukungojee huko na unatupiga risasi? Juzi rais mzima anasimama anaambia polisi ati ukiona mtu anaandamana wewe piga yeye risasi ya mguu. Mimi kama kiongozi pale Nairobi nimeenda Kenyatta wakati baada ya maandamano kuona watu ambao wamepigwa risasi kwa mguu. It is not something you want to wish on anybody. It is not something you want to wish even on your worst enemy. How can a national leader asimame aambie polisi wafanye kitu kama hiyo? Na hao ni polisi ambao wanapiga hata watoto wadogo bunduki wakiwa ndani ya nyumba. Sasa unaambia mtu apige, mtu anapiga watu risasi ndani ya nyumba, ataona mguu wapi? Si atapiga tu vile anapigana. Sasa tunataka kukemea rais, tukuambie boss, masaa yako imekwisha, kwa sababu wewe umeshindwa kudhibiti taifa la Kenya, kazi yako ni kutuua. Namba 2, wale waandani wake wa karibu wanazidisha kutonesha kidonda, wanasema mambo ambayo haistahili viongozi kusema. Unaona mbunge kama Nelson Koech anasimama anasema wewe piga risasi vile itakuwa ikue. Na mimi najiuliza, kuna mashirika hii Kenya kama NCIC, kazi yao ni kuita viongozi kama Sifuna kutuharass huko ati tumesema mambo mbaya. Sijaona wakiita hao watu wa UDA na marafiki wa Ruto waende wakajibu mambo ambayo yanasemwa pale. Kitu kingine, wewe unatuambia tungoje 2027 na marafiki zako wanatuambia mnapanga kuiba 2027. Saa hii tuko na IEBC. Mimi kama wakili najua sheria.
Iruhusu mtu kuhujumu matokeo ya uchaguzi kama mtu ametangaza wazi kwamba anataka kuiba kura. Hawa jamaa Ethekon na ndugu zake wengine wameingia IEBC juzi, waite hawa wabunge ambao wanasema wataiba kura kwa ajili ya William Ruto waweze kujibu haya maneno, kwa sababu sisi tunangojea ile siku ambayo tutapewa kura. Haki ya Mungu, haki ya Mungu, by saa 2 Ruto atakuwa ameenda nyumbani, atakuwa ameenda nyumbani. Kwa hivyo mtu ambaye anatishia kuhujumu haki ya wananchi kuchagua viongozi waitwe waweze kujibu haya mashtaka. Jambo la mwisho, wewe unatuambia kila siku ati polisi iko independent, wao wanafanya mambo yao. Leo hii imekuwaje wewe unatoa amri kwa polisi ati wao wapige watu risasi? Inamaanisha hao watu wote wamepigwa risasi, wewe ndio umekuwa ukituma polisi, si ndio? Ashindwe asishindwe, ashindwe asishindwe.